Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwako Afande IGP Camillus Wambura, tunakusihi sana, taifa linahitaji kusikia kauli yako. Watanzania, kwa matukio kadhaa yaliyotokea, bila shaka sasa tunajiridhisha kwamba yako magenge ya uhalifu yanayofanya uharamia ndani ya jeshi la polisi. Yapo magenge ya ujambazi yanayofanya uharamia yapo ndani ya jeshi la polisi. Matendo yanayotokea halafu jeshi la polisi wanakana kwamba hawajahusika, hawajui. Ni dhahiri hawa watu wanaomiliki silaha wanaokuja na kujitambulisha ni polisi na wanafahamika ni polisi, halafu jeshi lako linakana. Bila shaka sasa inatudhihirishia yako magenge ya maharamia ndani ya jeshi la polisi wanaofanya uharamia huu dhidi ya raia kwa kisingizio cha kudhibiti chokochoko. Wao sasa ndio wanaofanya uharamia. Ninaunganisha jambo hili na uharamia uliofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 24 chini ya Afande Muliro, ambapo watu 25 walikamatwa na polisi, wakapigwa, wakavunjwa miguu na mikono, wakaenda wakatupwa, wengine Coco Beach, wengine kwenye mapori huko Mabwepande, Ununio. Halafu Afande Muliro anakana kwamba jeshi la polisi hawahusiki. Ni kitu cha ajabu sana. Tukio la polisi kupiga watu Dar es Salaam tarehe 24 limerekodiwa kwenye television, kwenye video. Ziko CCTV mpaka kamati za bunge la Ulaya wameziona. Mpaka kamati ya bunge la Ulaya wameziona. Taasisi mbalimbali, Amnesty, Human Rights wameziona. CCTV zinaonyesha mwananchi wa Chadema, wanachama anang'atwa na mbwa. CCTV zipo. Bunge la Ulaya wameziona. Sisi tumeziona. Ninyi mmeziona. Waandishi wa habari mmepigwa. Polisi wamekamata watu, tumeonyesha hapa. Halafu Afande Muliro kwa ujasiri kabisa anadhani anaongea na makondoo, anasema polisi hawahusiki. Anadhani anaowahutubia ni makondoo tu wasioelewa kwamba sasa kauli za namna hii, huku ukweli unaonekana wazi kabisa. Ukweli unaonekana wazi kabisa. Halafu tunafanywa Watanzania wote wajinga tu, wajinga tu. Mtu anachukulia poa tu kwamba hawa Watanzania ni wajinga tu. Kwa hiyo tuwakwepe kwepe kwa maneno ya kukwepa kwepa hivi kijinga jinga tu. Ni dhahiri kwamba kuna magenge ya uhalifu yanayofanya uharamia dhidi ya raia. Tunakusihi Afande IGP, ndani ya masaa 72 tunakusihi sana uzungumze kuhusiana na swala hili la kwamba kuna magenge ya uharamia yanayofanya uharamia. Wanapiga watu alafu wanasema hawajapiga watu. Sisi tunawaona recorded on camera, police with uniform, wengine with ID. Afande IGP, tunakupa masaa 72 uzungumze na taifa kuhusiana na magenge haya, uzungumze na taifa kuhusiana na yuko wapi Mdude Nyagali na wengine wengi ambao wamepotea. Yuko wapi Mdude na wengine wengi? Sasa usipozungumza tutakushangaa. Sasa IGP, wewe kitu gani ni cha muhimu kwako? What's your priority? Kwako jambo gani ni la muhimu sasa ambalo unafanyaga kazi? Kama haya ambayo ndio yanayohusu maisha ya watu, usalama wa watu, matukio ambayo yana implicate magenge ya uharamia kwenye jeshi lako. Sasa you don't, Hautoki, haujitokezi na kusema. Sasa wewe kazi yako ni kuzungumza ya nini sasa? Iwapo haya ya muhimu huyasemi. We are giving you 72 hours. Sio kwa order, lakini kwa kutimiza wajibu wako juu ya maisha ya watu hawa na habari hizi na tuhuma za magenge haya yanayotesa watu. Na Mdude Nyagali tujue yuko wapi. Tafadhali sana Afande IGP, tunakusihi sana Afande IGP, maisha ya Mdude yana thamani sana. Maisha ya Watanzania wenzetu wengi yana thamani sana. Kwa tunakusihi jambo hili liwe la muhimu sana kwako, kuhusiana na hawa watu ambao wanajitambulisha ni polisi, wana uniform za polisi, na sisi tunawajua ni polisi, wanafanya uharamia dhidi ya raia.